Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Whizzem TV au ndugu mtazamaji ambaye unaangalia video hii. Leo ninakuletea video hii ambayo itakuonyesha na kukuelekeza jinsi ambavyo utaweza ku apply au kuomba mikopo ya elimu ya juu ambayo inatolewa na Bodi ya Mikopo Tanzania HESLB. Sasa kabla ya kuanza kuomba mikopo kuna mambo ambayo unatakiwa uyajue kabla ya kufanya maombi. Kitu cha kwanza ni kuhakikisha kuwa namba ya mtihani wa kidato cha 4 ambayo uliombea au ambayo utaombea chuo ndio ambayo utaitumia katika kuombea mikopo au mkopo. Kitu cha pili ni hakikisha kuwa zile attachment zote ambazo utaambiwa uattach hapa au viambatanisho vyote ambavyo utatakiwa kuviattach katika mfumo huu wa kuomba mkopo, unatakiwa au vyeti vyote vinatakiwa viwe vimehakikiwa na mwanasheria, isipokuwa cheti cha kuzaliwa ambacho chenyewe kinahakikiwa na RITA. Usiogope wala usijali kuhusu kuhakiki cheti cha kuzaliwa. Nimekuwekea linki hapo chini, linki namba 1 ambayo itakupeleka moja kwa moja hadi kwenye peji ya kuhakiki cheti chako cha kuzaliwa. Pia kitu kingine ambacho unatakiwa ukifahamu kabla ya kuomba mikopo, kama una tatizo lolote au mlemavu, pia unatakiwa uambatanishe cheti cha ulemavu ambacho kinakutambulisha kuwa wewe ni mlemavu wa tatizo fulani. Kitu kingine ni kama umefiwa na mzazi mmoja au wote wawili, pia unatakiwa uwe na vyeti vya vifo au kifo ambavyo vyenyewe vinatolewa na RITA. Kwa mwongozo zaidi wa vitu ambavyo unatakiwa uhakikishe unavyo au unatakiwa uifate kabla ya kuomba mkopo, nimekuwekea linki namba 3 ambayo itakupa mwongozo kamili kabla ya kuomba mikopo, na unatakiwa usome kwa umakini mwongozo huo ili isije ikakuletea shida mbeleni na wakati wa kufanya maombi. Sasa tuanze moja kwa moja jinsi ya kufanya maombi. Maombi ya mikopo au mkopo wa elimu ya juu huwa yanafanyika online na kwenye mfumo ambao unajulikana kama ORAS, ambao ni Online Loan Application and Management System, ndio kirefu chake cha OLAMS. Sasa hiyo system yenyewe ni kama hii ambayo unaiona kwenye video hii ambayo nimekuwekea kwenye linki namba 2. Utakliki kwenye description yako hapo linki namba 2 ambayo itakuleta moja kwa moja hadi hapo unapopaona kwenye video hii. Kwa ukishaingia hapo kwenye menu yako kuna home page, kuna apply loan, apply for Samia scholarship, click to appeal loan repayment, pia login as registered user or employer login. Pia huku kuna loan applicant, loan beneficiary, employee portal na HLIs and loan officers. Sasa kwa kuwa ndo tunaomba mikopo na tuna viambatanisho ambavyo vimehakikiwa na wanasheria na kile kiambatanisho ambacho kimehakikiwa na RITA, na maanisha cheti cha kuzaliwa. Kisha ingia hapo moja kwa moja, unatakiwa utakliki hapo apply for loan